Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Feti Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo vijana wengi ama wazee wengi ama dada zetu, mama zetu wanakutana nayo huko mtaani. Mbele yetu hapo ni jamaa ambaye na imani sio mgeni katika macho yako. Ni kijana mdogo sana ambaye ameweza kukabidhiwa mikoba ya uganga na babu yake. Kuna mengi sana ameweza kukutana nayo katika safari yake hiyo ya kukabidhiwa mikoba. Kwa hiyo akaona sio mbaya anitafute mimi kutoka ofisi zetu hapa za Feti Media ili apate kusimulia mkasa wake. Vipi kaka?
Safi kaka.
Kwema kaka?
Kwema kabisa.
Za siku nyingi, na sio siku nyingi sana, za wiki kama wiki.
Kikweli namshukuru Mungu. Mimi niko salama. Sijajua kwa upande wako wewe.
Mimi niko poa sana. Sasa tuwakumbushe tu kidogo kwa majina hapa watazamaji wetu wa Feti Media.
Kwa majina naitwa Leonard Solomon Lameki, ila kwa mtaani wamezoea kuniita Kasote. Yeah.
Okay, mimi nakuita Kasote kwa sababu nishakuzoea kwa jina hilo. Kasote, umeweza kunisimulia mkasa wako kwa ufupi sana ambao umekutana nao kutokana na kukabidhiwa mikoba. Ningependa wasimulie hata watazamaji wangu hapa Feti Media nao pia wapate kufahamu.
Yeah. Kwanza kabisa mimi sikuamini kitu ambacho kilikuja mbele yangu, lakini ilikuwa haina jinsi kukipokea kutokana na mauzauza ambayo nilikuwa nayapata toka nikiwa mdogo. Ya kama nilivyosimulia huko nyuma kwamba nilishawahi kupotea katika mazingira ya kutatanisha, na hiyo tu ilikuwa ni moja kati ya mimi kuniweka sawa ili nije nikabidhiwe mikoba. Nimepitia vitu vingi sana kwenye njozi katika maisha asilia na mpaka sasa hivi ni mikasa mingi sana ambayo imenikuta. Yeah.
Sasa hapa tunataka tufahamu kiundani zaidi ni jambo gani ambalo uliopitia kama ulivyoweza kunisimulia, kwa twende moja kwa moja.
Kuna baadhi ya mitihani ambayo nilikuwa naipata kupitia njozi, kwa sababu nilikuwa nikilala nikiamka, yani nikilala naota, yani nakiota kitu ambacho hakijatokea, alafu nikiamka ndani ya siku mbili tatu kinatokea, au ndani ya siku hiyo hiyo moja kinakuja kinatokea, au kitu ambacho yani naota kitu ambacho kilishawahi kutokea nyuma, na nikiwasimulia ndugu kwamba kuna kitu fulani kilishatokea kabla mimi sijazaliwa, basi wanakuwa wananishangaa kwa sababu inakuwa ni kweli, umeona, na hakuna mtu yeyote ambaye alishawahi kunisimulia, ila mimi nikilala naota, na hasa nyakati za mchana ndio huwa naota, yani njozi ambayo ni ya kweli. Yani mimi kama naletewa tu, bwana, kuna moja mbili tatu, itakuwa hivi, itakuwa hivi, utafanya hivi, utapitia sehemu fulani, au kuna mtu atakuwa na tatizo hili na hili, ya hivyo. Umeona? Kwa hiyo sasa katika zile njozi wakati nawasimulia sasa kule kijijini yupo babu yangu kule
Ambaye sasa hivi ashafariki.
Ya, yeye amefariki, ila nilipewa taarifa kwamba inatakiwa uende kwa sababu una kitu chako kule, kwa sababu ni babu siku, yani kwa sababu ni wameniita upande wa kwa mzee, kwa hiyo sikutaka kubisha sana, afu kule ni kwa babu, ikabidi niende. Umeona? Nimeenda.
Ni mganga.
Ya, ni mganga. Ni mganga kabisa, yani ni mganga, yani ni mganga kabisa. Umeona? Ambaye ni wa jina langu mimi, ambaye ndio mzee Leonard huyo. Umeona? Ni mganga kabisa. Umeona? Kwa hiyo zile njozi ambazo nilikuwa naota nawasimulia ndugu na nini, kumbe ndio ilikuwa inanipelekea mimi nikakabidhiwe. Mwanzo
Ina maana wewe katika njozi zako kuna vitu ambavyo ulikuwa unaota vinahusiana na masuala ya uganga.
Kwa sababu unajua unapooteshwa unaoteshwa mgonjwa, bwana, kuna mgonjwa fulani ana tatizo fulani, inatakiwa akija umsaidie. Umeona? Na nikifanya hivyo, na hata kabla sijakabidhiwa, kuna siku kuna mzee mmoja yani nilishawahi kumuota, alinisumbua sana kama siku Tatu hivi, kila nikilala namuota, kila nikilala namuota kwamba na tatizo na tatizo. Sasa ikabidi nikaona kama hizi njozi ni za kweli na hii njozi inajirudia na njozi ni ile ile, yani ilivyoanza mpaka inaisha, na kesho yake tena nilivyolala inavyoanza mpaka ni vile vile, hakuna utofauti. Maana kuna muda unaweza kulala, ngoja labda nilale niendeleze ile, afu na usiendeleze ile njozi ukaota njozi nyingine, lakini kwangu mimi ilikuwa ina mwendelezo, yani na sio mwendelezo tu, inajirudia, yani kama inaanza mwanzo, yani ni kama CD ambayo imekopiwa. Sasa ikabidi nijaribu, nikaona hapana, kama ni kweli wataniletea huyu mtu, afu nitafanya vile ambavyo wamenielekeza. Umeona? Kweli alikuja, ikatokea tu akaniuliza, bwana kijana, hivi utakuwa una aufahamu dawa fulani, mimi nasumbuliwa na kitu fulani. Wakati huo kumbuka mimi tayari kwenye njozi nimeshafanyaje? Nimeshamuona zaidi ya mara tatu.
Huo mgonjwa.
Ikabidi niende nikachukue kile kitu ambacho nimeelekezwa nikampa. Nikampa na masharti yake. Cha ajabu akapona. Umeona? Kwa sasa hiyo mitihani ambayo nilikuwa naipitia, hasa mwisho wa siku ndo baada ya babu kufariki ndo nikawa nimeitwa niende sasa kule kijijini. Umeona sehemu moja anapaita Mwamagembe, ndani ndani huko kama unaelekea Mbeya, ni Singida hiyo hiyo, kama unaelekea sehemu moja anapaita Rungwa, wanapaita Mwamagembe. Umeona? Kwa hiyo ikabidi niende kule. Umeona? Nienda kule nikawakuta mashangazi, kina ba mdogo. Ndo nimekaa kama siku tatu hivi ndo wakaanza kuniambia, bwana unakumbuka babu yako alikuwa hivi na hivi hivi na hivi? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo hapa aliacha maagizo tukuelekeze, tukufanyie mila, basi tukukabidhi mikoba. Umeona? Kwa sasa ila kwa mara ya kwanza ilinipa changamoto sana. Kwanza nilikataa. Umeona? Nilivyokataa usiku wake sikulala. Usiku sikulala kwa sababu nilikataa. Alafu mbaya zaidi nikawa nimelala kwenye hiyo nyumba ya marehemu babu. Umeona? Nilikataa kabisa, lakini sasa ule usiku ulipofika nilipitia mambo mengi sana. Kwanza ilikuwa tu kama ni njozi, baadaye huwezi amini. Yaani nikikwambia ndugu yangu kilichonikuta
Simulia tu hata japo kwa uchache.
ilikuwa sio njozi tena. Sasa nilivyoamka huwezi amini, pembeni ya, kwa sababu kule yani kuna vitanda vile vya kamba vile. Katika kile kitanda ambacho nilikuwa nimelala, pembeni yangu nilimuona babu
Marehemu.
ya amekaa hivi. Amekaa. Nilishtuka. Naweza mimi nilipiga sana kelele. Lakini unavyopiga kelele mimi mwenyewe sijisikii. Yaani ninapopiga kelele mimi mwenyewe sijisikii na ninapiga kelele. Akanitisha sana. Akawa anabadilika, mara anakuja na anakuwa sura ya baba, mara anakuwa mimi. Yaani anabadilika badilika. Umeona, anabadilika badilika. Baadaye akaja akapotea. Umeona? Alipopotea akarudi tena akaniambia, mimi ukitaka usinione katika macho yako ni ukubali kile kitu ambacho nimewaachia ndugu zako wakuachie, kwa sababu wewe ninaamini wewe ndiye mlisi wangu. Umeona? Ukitaka haya mauzauza yasikutokee, mimi nisiwe na, yani ukitaka mimi nipotee katika ulimwengu, kwa sababu mimi kwenye ulimwengu bado sijapotea. Yani kupotea kwangu mimi ni mpaka wewe ukubali kuipokea ile mikoba ambayo mimi nimekuachia. Umeona? Huwezi amini, akawa ananivuta hivi. Yaani sikatai, yani najikuta nakataa, lakini naenda, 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 yani ananiita naenda mpaka namkaribia. Akanikalisha. Ndo kaanza kuniambia, nisikilize kwa makini. Ukitaka usipate shida katika hii dunia, kubali kile kitu ambacho mimi ninakihitaji kutoka kwako. Kwanza kabisa, muda nilionao mimi wa kuishi hapa duniani umeshaisha. Kwa hiyo na